Napenda kuwafahamisha kwamba kama alivyosema ndugu Aspen, Wakandi wamekuwa wakifanya shughuli zao kimya kimya kwa miaka miwili. Walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanajaribu kuelewa soko, waelewe mahitaji ya SACCOS, mahitaji ya MFI ili waone jinsi gani kuwasaidia. Na sisi tumekuwa nao toka mwanzo tukiendelea kuwasikiliza na kufanya nao utafiti mbalimbali ili kujua jinsi gani tutawafikia pamoja hawa wateja wa SACCOS na kuwasaidia ili shughuli zao ziweze kuletwa katika mfumo wa kidijitali. Kama mnavyofahamu, SACCOS na MFI ni kiungo muhimu sana katika uchumi wa Tanzania. Tuna wateja wengi sana ambao wanategemea SACCOS na MFI kukidhi mahitaji yao ya kifedha ya kila siku. Kwa hiyo Wakandi wameona hilo, na sisi kama Tigo Pesa tukiwa mstari wa mbele kwa kuleta huduma za kidijitali kwa wateja wetu, tumeona ni vyema kuungana nao ili kuwasupport wafanyabiashara na watu mbalimbali kupitia SACCOS na MFI. Kwa hiyo Wakandi wana mfumo rasmi sasa wa kuwawezesha watu wa SACCOS kuweza kufanya shughuli zao za kila siku kama kutoa mikopo, kuhifadhi fedha na miamala mbalimbali, ambapo hapo awali watu walikuwa hawana mfumo rasmi wa kufanya hizi shughuli. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwetu kama Tigo Pesa kwa sababu tunaelewa uhitaji wa watu wa SACCOS na kimekuwa ni kilio cha watu wa SACCOS muda mrefu sana. Tumekuwa tukijaribu na sisi kutafuta jinsi gani, lakini tulivyokutana na wenzetu wa Wakandi na solution yao ambayo ni solution nzuri sana kwa watu wa SACCOS, tukaona ni vyema tufanye nao makubaliano, tupatane nao, na leo hii ndio tunazindua rasmi huduma ya kuwawezesha watu wa SACCOS wa kufanya miamala yao kidijitali. Kwa hiyo ukiwa na SACCOS yako, jiunge na mfumo wa Wakandi ili uweze kufanya miamala yako kidijitali. Wateja wako ambao ni wateja wa Tigo Pesa wataweza kupata mikopo, wataweza kurejesha mikopo na information mbalimbali ambazo SACCOS wanahitaji ili kuwasupport wanachama wao. Sisi kama Tigo Pesa tukiwa na Wakandi tunazindua huduma hii leo. Kwa hiyo napenda kuwahimiza watu wenye SACCOS, kilio chenu leo kimefika mwisho. Karibuni sana Tigo pamoja na Wakandi tuwahudumie ili muweze kufanya miamala yenu kidijitali na mjiunge na mfumo wa Wakandi, kwa sababu ili kuweza kupata huduma hii lazima ujiunge na mfumo huu ili uweze kurahisisha miamala yako, na wateja wako wote ambao wako Tigo Pesa sasa wataweza kufanya kidijitali wakiwa popote pale nchini bila kuwaza kutumia makaratasi au kuwaza wanapataje pesa, lakini kila kitu sasa kitakuwa kwenye mfumo. Kama mnavyofahamu, Tigo Pesa ni mfumo kamili wa kifedha. Kwa hiyo sisi tukifanya kazi na Wakandi hamna haja ya benki. Mteja akiwa na Tigo Pesa yake tayari anapata access ya mfumo wa Wakandi, kwa sababu ndio maana tuna partner na ndio maana tunafanya kazi pamoja. Sasa mfumo wa Wakandi unatumika zaidi kwa tuwaite viongozi wa vikoba wa SACCOS ambao wanakuwa na vitu vingi sana vya kufanya. Wanaweza kufanya reconciliation kwa kupitia huo mfumo, wanaweza kuona reports mbalimbali, wanaweza kufanya vitu vingi. Lakini kwa memba wa kawaida wa SACCOS anachohitaji ni kuwa na Tigo Pesa yake. Unahitaji kufanya nini? Nahitaji kuomba mkopo. Kwa hiyo kupitia kwenye Tigo Pesa yako unaomba mkopo. Wakandi wana disburse mkopo kupitia mfumo wa Tigo Pesa, unaingia kwenye simu yako kawaida. Ukitaka kurejesha vile vile unatumia Tigo Pesa. Kwa hiyo ni system ya Wakandi na Tigo Pesa, kila kitu unamaliza bila haja ya mifumo mingine. Hiyo ndo inavyofanya kazi Tigo Pesa na Wakandi. Limits zinazotolewa na Benki ya Tanzania ni kutokana na makundi mbalimbali ya mifumo. Limit mnazoongelea za milioni 5 na milioni 10 ni limit ya mteja mmoja mmoja. Ikija kuwa SACCOS, hii ni mfumo mwingine katika mifumo mbalimbali sheria inavyosema. Kwa hiyo SACCOS anakuwa ana higher tier au ana limit zaidi ya zile za watu wa kawaida. Kwa hiyo hizi limits zinaendana na uhitaji wa transactions zinazofanyika. Kwa hiyo haina sio kwamba watu watashindwa kufanya transaction kwenye hizi SACCOS kwa sababu ya limit, kwa sababu hiyo tayari ni business ambayo inakuwa supported tofauti na transaction unazofanya mimi kumtumia mtu pesa au kutoa pesa kwa matumizi yangu binafsi. Kwa hiyo limit sio tatizo, kwa sababu hii ni mfumo wa juu zaidi ambao una support biashara au SACCOS na MFI.
We have been preparing for this For more than 2 years here in Tanzania, and we are very proud today to announce this partnership with Tigo Pesa. For us, our journey in Africa and in East Africa, and especially in Tanzania, has been a very interesting one. We have been visiting a lot of SACCOs, microfinancing institutions, and other informal financial groups. And we have been learning from them for 2 years. We've been out in the field, we have been interviewing users, we have been talking to hundreds of people. And during this time, we have kept our heads low, preparing for the day when we will launch this system into the market. The journey of digitizing people that in many cases don't access formal economy at all is a challenging one. And it's impossible to do it without good partnerships. The modern solution we are building in Tanzania, with a lot of investment done already, and continue investing in local servers, local hardware, modern state-of-the-art systems, it has prepared us for a big launch. And I want to say a big asante sana to Tigo Pesa, to Angelica Pesha, for believing in us very early. We contacted Tigo very early in the days when we started visiting Tanzania, and the continued support we have been getting has been playing a vital role for us to continue investing in this market, or the SACCO is dispersing money because of a loan. That is initiated in two ways, either in the system itself or from just sending mobile money with Tigo. That is the beauty of the system. You just interact with the mobile wallet that the SACCO will have. When you do that, the system will automatically update itself. The member can choose to use the mobile app or not. It works anyway. So we have a mobile app in the market, both for Android and iPhone, but there's no need to use it for the member if they don't want to. They can just send mobile money. The system takes that transaction, updates it into the SACCO system, and ensures proper governance and that everything is more transparent in this type of groups. To really go into the market, we had to come up with a unique business model. We know there's been other attempts in this market, and those attempts has been asking the SACCOs for upfront investment. It has been to charge the SACCOs monthly license fees. It has been to install servers, local things at the SACCO. We don't do any of them. So the system is free. We give it away, zero upfront investment and zero licensing cost per month. How we make money is on transactions, and it's fair prices on transactions. To join Wakandi, we at the moment have a quite long waiting list, but we dispatch our team out every day. That's my team is out today, onboarding more SACCOs. So please come to our website, wakandi.co.tz, and register, and one of our salespeople will contact the SACCO, and we will set up an appointment for the onboarding part. Now, addressing the rest of the groups, and I'm especially thinking about, like, SACCO is one part of the market. We have microfinance institutions, we have VICOBAs, we have chamas, merry-go-rounds, we have contribution groups, we have all of this in the entire ecosystem here. At the moment, we have two mobile apps and two variations in the market. Those two are addressing the microfinancing institution, MFIs, and also the SACCO. Next year, we are launching another one for VICOBA, and we will also launch another one for contribution groups. So we have plans to keep on innovating in this market.
Keep on working closely with our partner and coming up with new smart ways to digitize this part of the economy.